Na mtazamaji wa 24seven Media, karibu sana, ni wakati mwingine wa kukuletea habari motomoto za michezo. Na siku hii ya leo niko hapa na mchambuzi wangu mahiri kabisa na tutakwenda kupiga naye stori mbalimbali ambazo zimeweza kutokea hivi punde. Kama tunavyofahamu, siku ya jana klabu ya Young Africans wamefanya lao na tutakwenda kuzungumza naye kwa upande wake hii imekaaje. Niko hapa na Friji Bovu.
Asalamu.
Umependeza sana.
Ah, mashallah, mashallah.
Miwani ya dola hatari sana.
Dola 1000. Wakitaka wakagugo dola 1000.
Brandi gani?
Kampuni gani?
Mimi sigusigusi vitu.
Kampuni ili watu wagoogle vizuri.
Asitaji kwa sababu atawapigia tena promo. Nimeshawapa hela inatosha.
Kweli. Tunalinda brand.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh bwana, hongereni, mmemaliza vizuri. Sema mjanipa mwaliko bwana. Una roho mbaya basi.
Bado siku zipo, kuna Pasaka.
Ah, siku si Idi pili imeisha ile. Pasaka si ya kwetu.
IG atakupa ya Pasaka.
Pasaka ni ya kwetu.
Ah, kwa hiyo mwaliko nishachukua.
Ampati.
Kwa nini sasa tusipate?
Mmetunyima sisi. Leteni maneno.
Ni kama vile Young Africans wanarudia matapishi sasa.
Matapishi ndo nini?
Si kwa mfano kitu alichokitoa na kirudisha tena.
Mbona unaongea vitu vizito muda wa lunch? Huu si muda wa kula huu kaka. Matapishi hao. Hebu nyoosha.
Young Africans wamerudia ex wake basi.
Wamemrudia.
Ah, X, X hapo ndo sawa sasa X.
Ex karudiwa.
Unajua X kuna muda wewe unaweza ukamwacha X lakini moyo wako una sita sita. Nimwache au nisimwache? Nimrudie nisimrudie? Na X anauma.
Kweli.
Hasa akiwa anajua.
X akiwa anajua manjumati kaka. Anauma sana ukimwacha. Imagine unamwacha X leo alafu kesho unakuta amechukuliwa mtu mwingine. Kwa unakumbuka yale mambo yale aliyokuwa anakupa kule alafu anaenda kumpelekea mshikaji wako. Unaumia sio?
Yeah.
Kwa hiyo Mwalin aliondoka akiwa bado mtamu. Yaani Mwalin aliondoka Young Africans akiwa bado ana uwezo wa kuendelea kufanya makubwa, na aliondoka pale Young Africans akiwa bado anahitajika. Kwa sababu Mwalin yeye alipata ofa akaondoka. Sio kwamba Yanga walimwacha Abdulhamid Mwalin. Yanga wao ofa ilikuja kwa Abdulhamid Mwalin, akaenda akapata timu akawa analipwa vizuri na Yanga wakaridhia, lakini sio kwamba eti Yanga walimwacha. Hawakuwa na uwezo wa kumwacha kwa sababu kama unakumbuka Romain Folz alivyoondoka, Abdulhamid Mwalin ndo aliachiwa timu ndani ya muda mfupi sana. Timu ikabadilisha system yake ya uchezaji na ndio maana baadaye wakamleta Mabedi Patrick mara baada ya Mwalin pia baadaye kupewa nafasi kuwa mkurugenzi pale wa ufundi, lakini uliona aliondoka kwa sababu alipata ofa na alibadilisha Yanga. Yanga ilikuwa inafunga watu goli 5, goli 4, goli 6 kawaida kabisa, kwa sababu yule mwamba alishafundisha Azam FC ya vijana, baadaye akafundisha timu ya Azam ya wakubwa, amefundisha KMC, amefundisha maeneo mengi na akapewa pia Young Africans nafasi. So Yanga mara baada ya kuona gari linaenda mrama na gari linaacha njia, bahari imechafuka, ikabidi wamrudishe Abdulhamid Mwalin. Na mimi nilitegemea kuona kwamba Yanga atafanya mabadiliko, hata kama sio Mwalin wangemleta mtu mwingine, kwa sababu tangu siku ya kwanza, kama ulishawahi kunioje sijui, ila kuna wengine washawahi kunioje, nilishawahi kuzungumza hilo kwamba Pedro Gonçalves to me ni material ya timu ya taifa, yule sio kocha wa club. Pedro of course ametoka kwenye kuscout vijana wa timu ya Sporting Lisbon kule Ureno, lakini amefundisha vilabu vya chini ya umri, yani vilabu ambavyo ni miaka 17, 18, timu za watoto, sio senior clubs, sio timu za wakubwa. Sasa amepewa timu yenye malengo makubwa sana. Ameenda kufundisha timu ambayo Young Africans hao, timu ambayo kila kukicha wanawaza malengo yao ni makubwa, wanataka wachukue mataji, wanataka wafike mbali kimataifa na maeneo kama hayo. Ndio maana wakifeli kwenye usajili leo, kesho wanaenda kuleta wachezaji wanafeka, hawajali, they don't care. Mtu ukiharibu tu leo mama, wanakuondoa Young Africa, wanaleta mwingine. Kwa hiyo Pedro ameingia pale, niliwaambia watu huyu kocha hatoshi, watu wakawa hawaamini. Unajua kwa sababu gani? Bongo watu wana miemko sana, alafu watu hawajui mpira. Watu mpira wanaangalia juu juu tu. Kocha aliyofundisha timu ya taifa hawezi kufit kwenye klabu kama hajakuwa na uzoefu wa kufundisha klabu kubwa zenye malengo na matarajio makubwa. Amekuja pale amepoteza system ya uchezaji wa Yanga, tulikuwa tunaiona hiyo wazi kabisa. Hata kama Yanga jana walitanabaisha hilo kwenye andiko lao, chapisho lao lile, kwamba moja ya sababu Yanga kutofaa vizuri ni pamoja na changamoto ya majeruhi, lakini kubwa zaidi ni changamoto ya kiufundi ambapo system ya uchezaji wa Yanga kwa sasa imebadilika na imeharibika kabisa, kwa maana ndio maana wanapata wakati mgumu wa kupata matokeo. Sasa mimi nilitegemea mara baada ya andiko lile, ile paragrafu ile tu ilikuwa inatosha kumngofoa sasa nani Pedro Gonçalves na kumpa mabegi yake na kumwambia baba kwa heri.
Na friji hii haijakaa kama kejeli kwa upande wa kocha.
Ah, sasa kejeli mara moja Ni kejeli. Yaani kocha ameambiwa maneno kama yale mazito. Mimi nilikuwa nategemea kesho yake.
Huyu akufukuza ya kwambi toka.
Si ndio? Yaani uko sawa sawa. Leo umekula mapema leo. Unauza maswali mazuri. Yaani yule ilikuwa akiona tu taarifa kama ile paragraph, hata kama imeandikwa kwa Kiswahili, aende kwenye Google au aende pale kwenye ChatGPT akawaulize bana, hii bana ni nini?
Wamtranslate.
Wampe tafsiri.
Aambia hello AI, hii ni nini? Wanakuambia bana hawakutaki hao. Hao wanakuambia uondoke. AI haidanganyi kaka.
Kweli
Kwamba shida ni changamoto yake ya kiufundi ndio inapelekea timu kucheza vizuri. Sasa kama kocha amepata matokeo katika mechi 16 alizocheza, ameshinda mechi 11, ametoka sare mechi 5, kitu ambacho Young Africans hawajapoteza mchezo hata moja, imefunga mabao 32 na wameruhusu magoli matatu tu. Ndio timu iliyofunga magoli mengi na ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache. Lakini aina ya uchezaji wa Yanga inaridhisha. Yanga wanaridhisha. Yanga ukiwatazama leo haiogopwi. Timu yote inaenda kucheza na Yanga wacheza na timu ya kawaida. They think kwamba tunakutana tu na Biashara, Mbao, Coastal Union, Toto Africans wanakisha mapanda, Ndanda FC.
Biashara.
Yaani kuna baadhi ya timu za hizi kutana na Yanga Afrika, timu kama Mtibwa inaweza kukutana na Ndanda wanakuchele.
hawatishi.
TRA.
Awe nakutana na wana Majimaji, wana Lizombe ya Songea. TRA wakutana na Yanga, wanaweza kukutana na wale jamaa wanaitwa Mbuni FC ya Arusha.
Friji friji.
Yanga amekuwa hoea, yani imekuwa timu ya kawaida, timu haiogopwi. Kwa nini? Kwa sababu ya kocha. Kocha yote ambaye anacheza defensive game, of course haogopwi.
Lakini kuna watu wanazungumzia pia kuhusu kikosi.
Gani?
Hao walioingizwa
Nani anazungumza watu gani kwanza hao? Wamekula, walikuwa wamekula nini? Alkasusu au? Wanasemaje?
Maingizo mapya
ingizo mapya
Nileteni hao wanaosema watu. Maingizo mapya mfanyaje?
yanasumbua.
Ya Yanga. Sasa nani wa kurekebisha maingizo mapya?
Wakina Buba Jamel,
Sasa Buba si Taribo West yule. Yaani Buba yule kwanza mimi nilishangaa siku ile ameenda Mwanengo.
wakina Emmanuel Mwanengo.
Yaani Mwanengo sio material ya Yanga ile.
Sasa hapo kocha afanyeje?
Yaani mimi ukiniambia kwamba material mapya yamekuja wachezaji alafu wameshindwa kuclick, hapo tuna deal na kocha. Kwa hiyo engineer atoke kule jukwaani akamwambia Mwanengo funga baba. Amwambie sijui Buba, sasa Buba unakimbiaje kama gari lilokata center bolt Buba? Hem nyooka. Unajua Buba anakimbia kama gari lilokata center bolt.
anaondoka sana.
Ushawahi kupanda magari ya Mbagala, unacheka nini? Yale magari ya Mbagala yale kutoka Makumbusho kwenda Mbagala. Kama wewe ni mwelewa, yapishe mapema. Sababu yale magari yakiwa yanakuja yale, huaga Buba jamee.
Ndo nani huyo?
Yale magari yamekata center bolt yale ya Mbagala, yale maicha yale. Kwa hiyo akiwa anakuja yale, upande wa nyuma huku, huku nyuma kwenye kiuno cha gari imekaa pande hivi. Kwa hiyo unaokutana nayo lenyewe limekaa hivi, ndio Buba jamee. Kwa sababu Buba yule alifunga tu kwenye mechi ya Confederation, si ndio? Ile mechi ya CRDB Federation Cup.
Ilitokea tu.
Ilitokea tu akawaotea, akawaokota, akawawasha. Polisi Tanzania wale. Lakini ukimwangalia sio mchezaji wa kucheza Yanga. Just a normal player. Mchezaji kama yule wapo wengi kwenye ligi yetu. Sasa mfano mtu kama Chobwedo. Lile Chobwedo Buba mmoja, yani yule Chobwedo mmoja ni sawa na Buba saba. Sasa mnashangaa.
Shangaa.
Kwa Chobwedo mlimuonaje? Au nyewe mmeona yale madevu mnamchukulia pole jamaa?
Chebwedo anapiga chenga anadondoka huyo.
Aliwachukua Simba juzi. Aliwachukua Simba.
Anadondoka mwenyewe.
Yaani Chobwedo alimfanya Anicet Oura, unajua hajaonekana eh?
Au dribbling zimekuchanganya?
Mpaka baadaye Chobwedo alivyochoka. Unajua Chobwedo alikuwa anacheza mwenyewe pale uwanjani. Wenzake wote wako hoe hai, lakini Chobwedo alikuwa anawasha moto. Kwa hiyo ukiangalia asilimia kubwa lile Chobwedo lile likienda Yanga, panga pangua, hana anamweka benchi Chobwedo pale. Yule Buba jamee atasotea gomba. Yaani pale kwa Chobwedo hawezi kucheza kabisa. Kwa kwangu mimi Chobwedo mmoja ni sawa na Buba jamee saba. Na yule Chobwedo, yule Buba wako wengi sana kwenye ligi yetu. Yule Chobwedo ni mmoja. Haya Selebwenzi. Yule Buba anamweka Selebwenzi benchi. Selebwenzi aliyomfunga Diarra hapa na Mbagala, wewe umesahau?
Nakumbuka.
Si ndio? Yule pale, lakini haya Muesa yule aliwafunga ile goli kona na Buba wako wengi. Ni kwamba sisi wabongo tuna tabia moja, hatupendi kuwa pride wachezaji wetu tulionao. Yaani wachezaji wetu tunawachukulia wa kawaida. Kama tu nimekutana na Suma hapa na kawaida tu, nimekutana sijui na nani kawaida tu. Lakini sisi light tungekuwa tunajua kuwa promote wachezaji wetu leo, tusingekuwa tunahangaika na kina Mabuba kina nani hao wa nini sasa.
Hawa hawa.
Ungelenga na kina Chobwedo.
Hawa kwetu tuwape nafasi. Kwa hiyo mimi kocha, Chobwedo, yule Chobwedo yule akienda Yanga anazima yule. Kwa kipindi hiki tena watu wako majeruhi.
Anaanza.
Nchecheme nchecheme, Chobwedo anawasha sana. Na alisema juzi kwamba mimi timu yoyote ikileta pesa mezani napiga mzigo, na Ukiona wachezaji wapo kwenye kikosi alafu hawafanikiwi kufanya vizuri, shida ni kocha. Kwa sababu Yanga ni kweli wana majeraha, wachezaji wengi wana majeruhi. Lakini majeruhi ya Yanga haiwezi kusababisha eti Yanga hiyo ishindwe kuogopa leo. Yanga ametoka sare 5 brother na sisters. Yanga ametoka sare na Mbeya City. Si ndio? Yanga ametoka sare na Azam. Yanga ametoka sare na Simba. Yanga ametoka sare na TRA. Yanga ametoka sare na nani? Na Mtibwa Sugar. Sare hizi katika pointi 15 Yanga amechukua pointi zake ngapi?
Tano. Tano. Si sare moja moja, sare moja moja, sare tano.
Pointi 15. Katika mechi ngapi? Mechi 5.
Point.
Sare mechi pointi 5. Katika pointi 15, pointi 10 zote amezitupa.
Kawaachia
Sasa hiyo ni timu ya kushindani kweli? Kwa hiyo kocha pale dhahiri shahiri, kocha hana mbinu. Kocha anakaba. Yaani kocha anacheza na Mtibwa anakaa low block. Serious? Yanga anacheza na TRA, Yanga anaomba mechi ishe. Umeshawahi kuona wapi wewe? Kisa eti unajificha kwenye kichaka cha majeruhi, sijui wachezaji wangu majeraha mengi, sijui na nini na nini. Na nikwambie tu, unaposema majeraha ya wachezaji anawasumbua. Kikosi kinaruhusiwa kusajili wachezaji 30. Si ndio? Kwani wameumia wote? Ameumia nani? Job. Ameumia Baka. Depo ameumia juzi tu. Ya Depo ni juzi tu dhidi ya Mtibwa ndo hajacheza na TRA.
TRA hajacheza.
Si ndio mechi mbili tu lakini zote si alikuwepo?
Alikuwepo.
Lakini sare hazikuwepo. Haya, Mzize ni msimu mzima, si ndio? Boka sawa, eh? Lakini ukiangalia eneo la ulinzi yuko Job, yuko Mwamnyeto sasa hivi, yuko na Asink. Lakini upande ule Boka ameumia, yuko Zimbwe. Ukienda juu pale kiungo kimekamilika. Eneo la ushambuliaji Dube alikuwepo, ni juzi tu kwenye TRA ile mechi ndo aliumia, si ndio? Kwa hiyo ukiniambia majeraha ndo yanapelekea haya yote, mimi bado nitakukatalia kwa sababu kikosi kinapaswa kusajili wachezaji 30. Sasa kama utasajili wachezaji wao kimiemko na utasajili magarasa, basi Yanga labda watuambie wachezaji waliopo ndo bora, hao ambao wachezaji ambao wako kwenye kikosi ni magarasa, wale walioko ambao wamepata majeruhi ndio regular starter wa timu yao. Yaani kwa maana wale ndio wachezaji wa afya timu na wale ndio wachezaji wenye quality. Kwa maana hao waliopo sasa hivi ni magarasa. Ni mashudu. Alafu wale sasa walioumia ndio wachezaji ambao wa kutegemewa na Yanga. Kwa maana walifanya usajili vibaya katika usajili wao. Walileta wachezaji ambao hawana viwango vya kuchezea klabu yao, and that's why wanalalamikia majeraha, majeruhi ya wachezaji na vitu kama hivyo. Mimi point yangu ni kocha. System ya uchezaji wa Yanga imeharibika, kwani huoni? Yanga zamani walikuwa wanacheza na mawinga. Wanamwaga maji, wanakimbia kushoto na kulia. Alipokuja Miguel Gamondi, Nabi akataka kucheza high pressing, kwa maana timu yangu nataka icheze possession game, ipossess kweli kweli, alafu tuwavuruge tuwafunge. Lakini amekuja huyu Miguel Gamondi anataka possession game ambayo imeambatana na counter pressing, ambapo tunafanyia counter attack pressing muda wote tuko kwenye lango lako hapo nje ya 18, unatoa utoi, si ndio?
Sako huo.
Msako sako la nyani linapigwa pale. Sasa huyu jamaa amekuja anacheza defensive game. Yanga hivyo umewahi kuiona wapi? Yaani Yanga timu imechukua ubingwa zaidi ya mara 30 wa ligi. Ni timu ambayo ina unbeaten nyingi kuliko timu yoyote. Hadi sasa hivi Yanga hajafungwa, sio?
Naam.
Watu waongei, lakini kocha amekuja amefanya timu imekuwa wazi, timu imekuwa uchi. Yanga wako uchi sasa hivi.
Yanga?
Wako uchi. Timu inakaa nyuma muda wote. Si ndio? Timu haitishi, yani timu haishtui. Walifungwa na Simba, si ile tu wamebeba bebwa mpaka mwamuzi alifungiwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri huyu kocha alioletwa Abdi Mwalin ameletwa kwa ajili ya kwenda kumuondoa Pedro Gonçalves. Kwamba huyu sasa Pedro ye mwenyewe sasa hivi anajifanyia tathmini.
Kwa hiyo itabidi kocha msaidizi ampe madini kocha mkuu.
Yani kocha msaidizi sasa ndo aende akakae na kocha mkuu aambie bwana, hii timu umeharibu bana we mzee. Hii timu sasa hivi haichezi vizuri we mzee. Hii timu inakaba sana we mzee. Hatuwezi kufunga magoli we mzee. Sasa bana sikia, Yanga walikuwa wanacheza hivi. Kwa hiyo Mwali ndo akamwambia Pedro Gonçalves, Yanga ilikuwa inacheza hivi, tukacheze hivi tushinde. Sasa je, Pedro atakubali? Yeye ni kocha mkuu na ni kocha wa timu ya taifa ya Angola ambayo ilikuwa inafanya vizuri, ameenda hadi robo finali huko kwenye michuano ya CAF, sio? Afika mbali parefu. Kwa hiyo hawezi kukubali ushauri ule. Issue ni kwamba nachoamini mimi ni kwamba kocha Mwalin ameletwa kwa mkakati wa kumng'oa Pedro Gonçalves na ataondoka. Yaani wewe utaona, chukueni hii leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 24.
Tarehe 24 mwezi wa 3 2026, hii mida mchana. Siku mtanikumbuka muda sio mrefu. Utasikia Yanga wanasema kwa makubaliano pande zote mbili tumeachana, taarifa kwa umma. Tumekubaliana pande zote mbili Tumekubaliana kuachana na kocha Pedro Gonçalves kwa sababu sasa hizi ni Yanga tu wametafuta chaka la kujifichia, waendelee kumpetipeti pale. Bila shaka wanafanya mazungumzo naye ya namna gani ya kuvunja mkataba, lakini pia wanamsikilizia kama mwenyewe kocha ataweza kuvunja mkataba mara baada ya fedhea ya jana. Ile ni fedhea ile, kwa sababu ile fedhea ya jana waliompa kocha anaweza akajitathmini kwamba hey, yani nimeona nivua nguo sijafungwa, sijapoteza mechi. Yeye anajihisi ana namba, ana takwimu bora, na ni kweli kwamba kwa takwimu alizonazo mechi 10 na ngapi alizocheza, si ndio? Mechi 16 ameshinda mechi zake ngapi? 11. Ametoka sare 5. Kwa hiyo hiyo takwimu inambeba. Wewe utasikia tu akishabwagana na Yanga, kesho yake anapata timu, tena timu kubwa tu Afrika. Utaona kule Morocco au Misri anapata kwa sababu ya takwimu zake bora, ingawa timu haikuwa icheze vizuri. So kwangu nafikiri Pedro ni muda wake sasa kuondoka. Ana sign out muda sio mrefu. Mabegi yake ameshaandaliwa, yako mlangoni.